Naam, baada ya mchezo kukamilika baina ya watani wa jadi Dar es Salaam Yanga Africa dhidi ya Simba Sport Club, na leo mnyama amebanwa mbavu kidogo, na imeonekana kwamba wanakwambia mnyama akikosa nyama hata majani atakula. Sawa, sio vibaya hivyo, anazidiwa na mambo yanakuwa hivyo. Lakini tukiachana na hizo issue ni kwamba kupitia kwenye ukurasa wa Instagram Haji Manara tunafahamu kwamba ni moja kati ya wasemaji wazuri sana, wahamasishaji wazuri sana. Sasa ameona sio, nimefungwa lakini lazima niondoke na hawa watu jumla jumla. Lakini nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zitakuwa zinakufikia kwa urahisi kabisa. Bwana, baada ya mchezo huu kukamilika kwa Simba kuangukia pua kwa kukubali kuchapwa bao 1-0 na watani wao Yanga, basi Haji Manara ameona mmenifunga lakini kweli niwache salama? Hapana. Na tunafahamu kwamba Haji Manara siku ya leo ni moja kati ya watu ambao hawakuweza kuhudhuria katika mchezo huu wa dabi hiyo ya Kariakoo. Alikuwa nje na ni kutokana tu na majukumu yake ya hapa na pale ambayo anayo, ni kuhakikisha kwamba mkono unaenda kinywani. Sasa baada mchezo kukamilika, Haji kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameachia dongo kwa wapinzani wake. Huyu kila siku bwana aishiwi vituko. Ni kwamba kuna ujumbe ambao ameuandika na ameandika hivi, nitausoma kama ifuatavyo. Anasema the best player of all time wa Real Betis Balompié, Rafael Gadilo. Nimemkabidhi jezi ya klabu yangu na nimemwelekeza ama nimemweleza mengi, ingawa sijasahau pia kumwambia Afrika kuna uchawi sana na leo tumefungwa. Kanipa pole na kaniambia anajua kuhusu uchawi wa Afrika. Naomba niarudie maneno haya. Haji kupitia kwenye ukurasa wake ameandika hivi: the best player of all time wa Real Betis Balompié Rafael Gadilo, nimemkabidhi jezi ya klabu yangu na nimemweleza mengi, ingawa sikusahau pia kumwambia Afrika kuna uchawi sana na leo tumefungwa. Kanipa pole na kuniambia anajua kuhusu uchawi wa Afrika. Sasa ukiangalia mchezaji mkubwa huyu wa Real Betis Balompié, anakwambia anaujua uchawi wa Afrika. Hajasema uchawi wa Tanzania, amesema uchawi wa Afrika. Na hii ni kutokana tu na maneno ya Haji Manara. Nadhani ni katika kupoza yale machungu tu, lakini pia hali kadhalika kuhakikisha kwamba anafikisha ujumbe kwa watani. Hawa ni watani, na mchezo wa leo ulikuwa ni wa dabi kubwa sana Afrika ya Mashariki. Kumbuka pia tulikuletea update mbalimbali, mambo ambayo yalikuwa yakiendelea pale uwanjani, hali kadhalika mashabiki ambao tuliweza kuzungumza nao. Hii lengo tu ni kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote. Hivyo nikukumbushe tu, kama ndo mara ya kwanza pia unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu, igusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Nini kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme sina la ziada, nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.